Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Uganda sasa hivi imeweza kupeleka Kenya mahakamani baada ya hatua ya mkuu wa nchi Rais William Ruto juu ya mafuta, huku Rais wa Uganda Yoweri Museveni akilia. Uganda imeishtaki Kenya katika mahakama ya Afrika Mashariki kuhusu bei ya mafuta, huku kiongozi wa Uganda Yoweri Museveni akisema nchi yake inatapeliwa na Ruto. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako kupitia mtandao wa Twitter wa Mwangi. Breaking news, Uganda sues Kenya at the East African Court of Justice over fuel supplies. Uganda's leader Yoweri Museveni says his country is being cheated. Museveni gave a pointed dig at Kenya during this New Year address over trade barriers. Museveni wakati wa hotuba yake mwaka mpya aliitolea macho Kenya kuhusu vikwazo vya kibiashara vinavyotolea taifa lake. Tatizo la mafuta lilijiri baada ya utawala unaoongozwa na Ruto kutia saini mkataba na nchi za Ghuba zinazozalisha mafuta kupitia serikali maarufu hadi ya serikali ya mkataba wa mafuta. Katika mkataba wa mafuta na nchi za Ghuba zinazozalisha mafuta, utawala unaoongozwa na Ruto ulipewa mafuta ambayo wangelipa kwa takriban shilingi za Kenya ili kupunguza mahitaji ya dola za Marekani na kuondoa shinikizo kwa shilingi za Kenya. Serikali ya Uganda ambayo pia inaangazia uagizaji wake wa mafuta kupitia Kenya haikukaribisha serikali hii kwa makubaliano ya serikali, kwani walisema kwamba hawakuhusika katika makubaliano ambayo Ruto ama Kenya ilifanya na nchi za Ghuba, yani kwa ufupi Gulf countries, ikiweka Uganda katika hali mbaya. Swali kuu na kuachia wewe mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, je, unadhani Uganda imefanya jambo la busara kuipeleka Kenya mahakamani? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii, pia furahia kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku.